Twende tupige juu. Guys, twende.
2 months. 2 months finish out. Ndio. Bali mkubwa. Vipi? Unang'ang'ana? Kuma.
Sawa sawa.
Twende tu pole pole tu. Twende tu pole pole. Watu wa Chogoria mpo? Mpo?
Niko poa eh. Wewe cheki. Ende huku, ende huku.
Aya, watu wa Chogoria hamjambo? Mara mugeni mugeni kairi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka niseme kwa watu wa Mara na watu wa Tharaka Nithi, asante sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Watu wa Mara na watu wa Tharaka Nithi, leo mimi nimefika hapa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Tunaelewana? Leo hapa nimekuja mambo matatu ya muhimu. Sawa sawa. Jambo la kwanza, mlinieleza wakati nilikuwa hapa ya kwamba bado tuko na nyumba nyingi haina stima Tharaka Nithi County. Si ni kweli? Na hii Tharaka Nithi County ilibaki nyuma kidogo kwa mambo ya stima. Si ni kweli? Sasa sikizeni, mbali na ile tuliweka mwaka uliopita na hiyo mwaka ingine, mwaka huu na baba yao huyu mjumbe wenu anajua, ndio, na Jiji mjumbe wa kule chini anajua, na Pato mjumbe wa hapa Chuka Igambang'ombe anajua. Mwaka huu tunaanza leo na waziri yuko hapa, tunaenda kuanzisha hapa Chuka hapa chini, tunawapatia milioni 720 kuunganisha nyumba 7,500 mpya. Mnanielewa jameni? Wacha nirudie. Nimesema hivi, tumeweka pesa ya serikali kuunganisha nyumba za watu wa Tharaka Nithi 7,500 mpya kutumia pesa ya serikali milioni 720. Na hiyo kazi tumekubaliana na waziri na PS wake Bwana Wachira ya kwamba hizo manyumba 7,500 iunganishiwe stima kabla ya Novemba mwaka huu. Kila nyumba iwe imeunganishwa stima kwa hawa 7,500. Tumekubaliana jameni? Na kwa sababu hii Tharaka Nithi ilibaki nyuma kidogo, nimeambia wizara katika program inayofuata hapo mwezi wa 9, mwezi wa 10, pia tuwaongezee milioni ingine 400 ndio tusukume wale watu watapata stima mpaka watu 12,000 manyumbani kwao. Tumekubaliana jameni? Na tumekubaliana na waheshimiwa wabunge, kila mjumbe na MCA watatusaidia kutambua kijiji gani haina stima, sehemu gani haina stima, ndio tupeleke stima huko, tuongeze mwangaza, tupunguze giza, shetani atoroke. Watu wa Tharaka Nithi, si mnajua shetani anapenda mahali iko giza? Si tulete mwangaza, tuongeze stima, giza ipotee na shetani afanye nini? Pia shetani ahame, si ndio? Jambo la pili, mimi nimefika hapa Tharaka Nithi kwa sababu wakati nilikuja hapa mlinieleza mnataka, tulisema kazi ni kazi, na hata ile ya sokoni ni kazi. Ni kweli ama si kweli? Na nimekuja hapa maneno ya soko, na soko ni muhimu sababu mbili. Namba ya kwanza, wakulima wetu wakilima shambani, kama hakuna soko ya kupeleka hiyo mazao yao, watakwama na hiyo mazao yao. Ni kweli ama si kweli? Jambo la pili, kama hakuna mahali pazuri pa kuuzia, pia wafanyabiashara wetu watakwama. Na ndio sababu hiyo Kenya mzima tumesema tunaweka mpango wa kujenga masoko, na ndio sababu nyinyi watu wa hapa Mara, watu wa Chogoria, hii soko hapa tunawajengea na milioni 112 kutengeneza hii soko, ndio wakulima wenu wa hapa na wafanyabiashara kina mama mboga Wakuje wafanye biashara yao hapa kwa hii soko. Hapo ndani tutaweka storage, pale ndani tutaweka cold room, pale ndani tutakuwa na mahali ya kuuza, pale ndani iko ICT hub, pale ndani iko social hall, pale ndani iko crusher. Hata wewe mama ukiwa na mtoto mdogo tutakupatia room hapo, unanyonyesha mtoto na unaendelea kwa kuendesha biashara yako. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Si ndio? Kwani mama akiwa na mtoto iko makosa? Si akuje hapa sokoni na mtoto wake? Tumetengeneza karoom hapo ndani. Mama anaenda hapo ananyonyesha mtoto, anamalizana, anakuja anaendelea na biashara. Si ndio? Na hata nyinyi wazee mpunguze maneno kidogo, ndio mama wapate nafasi ya kufanya kazi nyingine. Ama namna gani jameni? Si tunasonga tukisonga? So hii soko yenu hapa, huyu baba yao ameshinda kwa ofisi yangu akinisumbua, akisema hii soko ijengwe, si ndio? Na mimi nimetoa amri kwa waziri wangu Alice Wahome, hii soko ndani ya miezi 3 iwe imekamilika, au wafanyabiashara wanataka kuendelea na biashara yao kule. Watu wa Mara, mko tayari? Na nikimaliza hii soko na handover kwa Muthomi Njuki aendelee kupanga wafanyabiashara kule ndani. Na sio hii soko peke yake tunajenga. Mnajua naenda hapa chini, hapa Chuka, pale sokoni mahali tunazungumza hapo. Pia hapo tumeweka pesa milioni 350 kujenga soko kubwa kuliko hii. Si ndio? Tunaelewana? Kwa sababu tunataka kuhakikisha market infrastructure itakayosaidia kilimo na kusaidia wafanyabiashara. Tulisema mama mboga afanye kazi mahali kuna maji, kuna usafi, kuna storage, kuna cold room na kuna mambo ya hygiene. Tumekubaliana jameni? Nikitoka hapa naenda pale. Si mmeona pale tunajenga soko pia pale Chuka? Na nimetoka soko ingine tunajenga kule Gatunga, na soko ingine tunajenga Marimanti, na soko ingine tunajenga mahali inaitwa Chera, na soko ingine tunajenga mahali inaitwa Shagariga, na soko ingine mtatuambia mahali mnataka tujenge. Tumeelewana jameni? Hapa hapa vile vile tuko na program ya affordable housing. Na hiyo program ya affordable housing inatusaidia kupanga ajira ya vijana, na vile vile inatusaidia kupunguza ile mashamba inakatwakatwa ya watu kuishi, tuweze kuishi kwa affordable housing. Mashamba ile iko tutumie kuzalisha chakula, tusiwe na njaa katika taifa letu la Kenya. Tumekubaliana watu wa Mara? Tumekubaliana? Mimi nimekuja hapa tena mambo mengine ambayo inawahusu mambo ya barabara. Kuna barabara zimetusumbua hapa, zilikuwa zimekwama. Wiki hii tumetoa milioni 320 kukwamua barabara zenu, na mimi nataka nikubaliane na viongozi wenu, priority roads tutakubaliana ni gani, kwa sababu pale nyuma kwa miaka karibu 4 tumekuwa na matatizo ya pesa ya kutosha ya kutengeneza barabara zetu. Uchumi ilikuwa imekwama, lakini kwa mapenzi ya Mungu tumekwamua uchumi wa Kenya. Sasa ile inflation ilikuwa 9.6, tumeteremsha chini iko 3.5. Ile dola ilikuwa imefika 165, tumeteremsha chini iko 128, 129. Ile matatizo ambayo tulikuwa nayo ya foreign exchange, sasa nuko na karibu $10 billion ya foreign exchange katika taifa letu la Kenya. So our economy is now strong, and it is because of the decisions we made over the last 2 years. And because our economy is now strong, we can concentrate on nation building. Tutajenga barabara sasa, tuweke stima, tujenge masoko na tuendeshe taifa letu la Kenya. Watu wa Chogoria tuko pamoja jameni? Mnasema tuendelee? Mimi najua nyinyi ni wakulima wa chai na kahawa. Ni kweli ama si kweli? Hapo kwa kilimo ya chai Mungu ametusaidia. KTDA tumewasaidia, tumewapunguzia gharama ya mbolea. Sasa ile mbolea walikuwa wananunua 5000, sasa wananunua 2500. Wakulima wengi wanatumia mbolea. Tumezalisha chai zaidi mwaka uliopita mpaka pesa ikaongezeka by almost 40 billion shillings kwa mambo ya chai.
Ile kilimo ya kahawa ilikuwa imetekwa nyara na matapeli. Mtu mmoja alikuwa na leseni ati yeye ni miller, ati yeye ni broker na yeye ndiye ananunua kahawa huko kwa Nairobi Coffee Exchange. Mtu mmoja anachukua kahawa yako anasema iko grade ya chini. Wewe ukiondoka anapandisha grade kwa sababu yeye ndio miller na yeye ndio broker na yeye ndio mwenye kununua. Mnaona ile ukora ilikuwa hapo? Hawa makateli wote nimewafukuza na nimesema mtu anapatiwa leseni moja. Kama wewe ni broker tutakupatia leseni moja. Kama wewe ni mnunuzi tunakupatia leseni moja. Kama wewe ni miller tunakupatia leseni moja. Hakuna mtu ambaye atateka nyara tena kilimo ya mambo ya kahawa. Ndio sababu mnaona bei ya kahawa ambayo ilikuwa shilingi 40, shilingi 50, shilingi 60 mwaka mmoja iliyopita, mwaka huu kahawa ni 110, 120, 130 kwa sababu tumefukuza wakora wote. Tunaelewana jameni? Si niliwaambia nitanyorosha hawa watu? Na niliwaambia mambo yao ni matatu. Hii matapeli wote wakora hapa katikati. Si ndio? Aidha wahame Kenya ama tuwafunge jela ama wafanye nini? Tumekubaliana? And I want to assure you, sasa kilimo yetu ya kahawa iko imara na tutahakikisha, na nimemwambia Waziri Mutahi Kagwe ya kwamba hiyo maneno ya kahawa hatutaki irudi nyuma tena. Tunataka kilimo iweke pesa kwa mifuko ya wakulima. Ile tulikubaliana guaranteed minimum return ya mambo ya maziwa, tumesema minimum 50 shillings alipwe mkulima. Wale watu wengine wang'ang'ane na shilingi 3, shilingi 4, shilingi 5, brokers na wale wengine sijui transporters na kila mtu. Nyie mnanielewa? That is what we are doing so that agriculture pays na wakulima wanapata bei yao ya sawasawa na tunaenda mbele. Ninyi mliniambia pia nipange maneno ya masomo ya watoto wetu, si namna hiyo? Si ndio? Mliniambia nipange masomo ya watoto wetu, na ndio sababu maneno ya CBC tumenyorosha. Maneno ya walimu, tumeajiri walimu wapya 76,000, the highest number of teachers hired in the history of Kenya, kwa sababu tunajua elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ile mtihani inafanyika, mtoto wa rais, mtoto wa mama mboga wanafanya mtihani moja, kwa sababu that is how we create equality. Na ndio sababu tunaweka pesa nyingi kwa mambo ya masomo, ndio kila mtoto wetu apate nafasi ya kusoma na hakuna mtoto wa Kenya atabaki nyuma. Na ndio nimetoa amri kwa Wizara ya Elimu na waziri yuko area, wakutane na governors kina Muthomi Njuki hapa next week, wakutane watengeneze mkataba, kwa sababu yule controller of budget alisema ya kwamba ati county governments wasitoe pesa kwa mambo ya basari, na hiyo mimi sikubali, kwa sababu pesa ambayo county zinatoa inatoa kwa watoto wa Kenya, si namna hiyo? Na hakuna mtoto wa county ama mtoto wa national government. Sisi tunasema basari itoke kwa national government, basari pia itoke kwa county governments. Kwa hivyo waketi chini next week wakubaliane ili counties wasaidie watoto wetu kwa kuwapatia basari vile national government inatoa, ndio watoto wetu wote wasome. Tumekubaliana watu wa Chogoria, mnasema tusomeshe watoto wetu, tupeleke Kenya mbele. Na nyinyi watu wa Tharaka Nithi, mimi nataka niwaambie asante sana, mumenipatia huyu muungwana anaitwa Profesa Kithure Kindiki anisaidie kupeleka mambo ya Kenya mbele. Si namna hiyo jameni? Mimi nawashukuru sana, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba kama kiongozi wa taifa hii, mimi nimesema hakuna jamii iko Kenya hii kimakosa. Hakuna sehemu ya Kenya iko Kenya hii kimakosa. Ni mapenzi ya Mungu. Jamii zote zilizoko Kenya ni kwa sababu Mungu amependa hivyo, na kwa sababu nyinyi kwa mapenzi yenu, kwa kura zenu na kwa mapenzi ya Mungu, mimi ndio rais wa Kenya. Nimesema nitaunganisha Wakenya wote Kutoka jamii zote, kutoka sehemu zote, kutoka kaunti zetu zote, kwa sababu umoja ni nguvu. Ama mnasemaje jameni, watu wa hapa Tharaka Nithi? Mnasema tuunganishe Kenya? Mimi na huyu muungwana, huyu profesa, tuunganishe Kenya, Kenya iwe moja, tutembee pamoja. Si umoja ni nguvu jameni? Tufanye mambo ya masomo, tuweke kilimo, tuunganishe stima, tujenge soko kama hii, Kenya isonge mbele. Wale wanasema tuunganishe Kenya, nione kwa mkono. Wale wanasema tuunganishe Kenya. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana. Hii ni gani hii? Hii ni pindua hivi nione. Pindua the other way. Ehe. Haya, Muraga. Muraga TTI. Hii Muraga TTI. Maneno yenu ni gani nyinyi watu wa Muraga TTI? Eh? Haya. Mnasema mambo yenu ni hostels kwanza. Mimi nataka nimwambie Waziri Alice, tulishatangaza mambo ya hostels ya TVET zetu. Mimi nataka kama hatujatangaza TVET, kama hatujatangaza hostels ya Muraga, tutangaze hostels ya Muraga kwa sababu sitaki hawa vijana waishi mahali ambapo sio mahali mzuri, wakuwe na hostels ndio tuweze kusonga mbele pamoja. Tumekubaliana? Na hiyo kazi ingine mmesema yote tutashirikiana na baba yao hapa. Tumekubaliana? Tuko pamoja? Mnataka Muraga iwe National Polytechnic? Lakini sasa niwaulize. Ngoja. Sasa niwaulize. Si ndio? Si mnajua iko taratibu inafuatwa. Tufuate hiyo taratibu. Mtaratara hiyo tuweke mpaka mupite mtihani ndio nifanye National Polytechnic. Bas waziri ataanza hiyo mtihani ndio tuweze kupandisha college yenu. Kwa hivyo wacha nichukue nafasi hii jameni, nimuulize Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, atusalimie.
Chogoria mugeni. Mugeni kairi. Ibokenete bora twariongerwa Rais William Ruto. Wacha nione kwa mkono wale wamefurahi rais amefika hapa. Mheshimiwa Rais, mimi nimefurahi vile umefika hapa. Mumesikia watu wa Chogoria na watu ya Tharaka Nithi. Rais ameeleza ile kazi ambaye amekuwa akifanya tangu siku ile mlimpatia kura kuwa rais wa Kenya, kwa sababu siku ile alichaguliwa 2022 uchumi haukuwa mahali pazuri, uchumi ulikuwa na matatizo mengi, shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu, bei ya chakula kama unga ilikuwa juu kidogo, petroli ilikuwa juu kidogo, na rais ameeleza amekazana miaka miwili na nusu sasa, na ameanza kudhibiti maneno ya uchumi. Ndio unaona shilingi ya Kenya imepata nguvu kidogo from 165 to 128. Bei ya unga imetoka 240, 230 for 2 kilos to about 130, 120. Mafuta ya petroli from 217 shillings a liter to about 160, 165. Na hiyo ndio kazi rais alikuwa akifanya mpaka inflation imetoka 9.6 mpaka 3%, ili mwananchi asipate ongezeko la bei ya bidhaa muhimu mara kwa mara. Rais kwa hivyo amekuwa kazini kwa miaka miwili na nusu. Ameeleza pia mimea yetu wakati rais amechaguliwa August 2022, kahawa yetu ilikuwa inalipwa shilingi 50, shilingi 60 kwa kilo. Sasa hivi wakulima wetu wanalipwa shilingi 120, 130. Ni kwa sababu rais amepunguza Bei ya mbolea, na rais amepigana na kuondoa makatel ambao walikuwa wanaumiza wakulima. Vile vile majani chai yetu mwaka huu imepata fedha zaidi ya mwaka mwingine wowote, kwa sababu foreign exchange ama mapato kwa taifa katika mambo ya majani chai Kenya hii imefika bilioni 100, bilioni 215. Kwa hivyo rais amekuwa kazini na bado kazi haijaisha, na miaka 5 ile mlimpatia haijaisha. Kwa hivyo ataendelea kuhakikisha ile ahadi ambazo bado hazijatendeka, atatimiza hizo ahadi one by one. Ndio umeona leo hapa tuko hapa Chogoria kwa sababu ya hii soko, kwa sababu wakati rais anatuomba kura alisema hivi ya kwamba mama mboga na wanabiashara wadogo wadogo wawache kuuzia soko barabarani wakihatarisha maisha yao, wawe na mahali safi, mahali pazuri, mahali wanunuzi watafika. Na unaona hii market inajengwa mpaka iko na nyumba ya kunyonyeshea kwa kina mama ambao wako na watoto wadogo, iko na ICT hub, iko na cold room. Ile nyanya itabaki na kabeji itawekwa kwa cold room isioze, ndio kesho yake mama akuje aendelee na kuuza katika ile biashara yake ndogo ndogo. Rais anatimiza ahadi ama hatimizi? Si anaendelea kutimiza? Vile vile maneno ya stima amesema hii Tharaka Nithi mahali hakuna stima, leo anatangaza ya kwamba kuwekwe stima, na amesema ile pesa imetumika ya serikali. Barabara zilikuwa zimekwama, sasa hivi kwa sababu uchumi umeendelea kudhibitika, rais nataka mjue ya kwamba rais amesema barabara zetu zote zilizokwama 2018 2019 lazima zifufuliwe, zijengwe, zikamilishwe before the next election. Nikimalizia, hiyo kazi yote rais amesema ifanywe, hiyo maagizo yote amepeana kwa wizara mbalimbali, wizara ya elimu, wizara ya ujenzi, wizara ya barabara, wizara ya stima, mwenye kumsaidia kazi mtu yake ya mkono ya kumfuatilia hiyo mambo, kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Tharaka Nithi, wananchi wa kaunti zote za Kenya wamepata haki yao ya maendeleo, sio mwingine bali ni mimi nasimama hapa siku ya leo. Niendelee na hiyo kazi, nisukumie rais kazi, tukiwa na viongozi wenu, gavana wetu na senator na women rep na viongozi wale wengine, mbunge na MCAs. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Mtaendelea kuunga mkono Rais William Ruto? Mtamuunga mkono huko mbele? Wacha nione wale wanasema ni Rais William Ruto. Thank you.
Haya, niko na gavana wetu jameni, Muthomi Njuki anakuja. Tuko na deputy governor Muisraeli hapo, mpigeni makofi. Bas, wewe Muthomi Njuki endelea sasa.
Watu wa Mara ambao wamejazana Chogoria, Chogoria ward leo, hamjambo? Mugeni tamunkethia na mbebo natikira huko. Bwana Yesu asifiwe. Tumekaribisha rais. Your Excellency, welcome to Chogoria. Hapa ni constituency ya Mara katika Tharaka Nithi County, katika Nithi. Hapa hao watu wako hapo wote ni watu ambao wamefurahi sana zaidi. Jana waliniambia nikuambie kwamba ulifanya kitu ya maana sana, ukakumbuka Nithi ambaye ilikuwa imesahaulika, ukatupatia msaidizi wako kutoka hapa Tharaka Nithi ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Na wamesema wamepima na wanasema anaweza, na wamesema umuongezee kazi zaidi ili akuwe busy, asipate nafasi ya kupiga siasa. Tunataka afanye kazi mpaka Kenya isaidike na Tharaka Nithi pia isaidike hapo hapo. Yangu hapa ni machache. Ya kwanza, Your Excellency, hapa tulipewa campus na Chuka University ambaye inaitwa Chogoria Campus. Iko na wanafunzi 4,000, iko hapa chini ya Chogoria. Na ukiangalia hii town inakuanga polepole sana kwa sababu ya kukosa institutions ambaye ni ya nguvu. Kwa hivyo tunakuomba kama vile tuliona umepeana huko Nyandarua na pahali ingine, tunaomba tafadhali tuonee huruma pia watu wa Chogoria, utupatie Chogoria College, utupatie Chogoria University College ambaye itakaa hapo ikiwa college, siku moja inaweza kuwa university. Ya pili, tunaweza kushukuru kwa sababu ulikuja hapa kutupatia maji ya bulk water, ukapatiwa sewerage na ikafika kule chini. Ile imebaki saa hii ni ile last mile connection ili ifikie watu kila pahali mashinani huko ndani, na tunajua hiyo pia Mheshimiwa Rais una.